Wananchi wa kijiji cha Endamaghay wilayani Babati mkoani Manyara wameshukuru serikali mara baada ya kilio cha muda mrefu cha kijiji hicho kukosa maji safi na salama, hali ambayo ilikuwa ikiwaletea changamoto hususani wakina mama kutembea umbali mrefu kutafuta huduma ya maji safi ambayo mwanzoni haikuwa na usalama kwa ajili ya afya zao. Baadhi ya wananchi wameiomba serikali kuendeleza huduma hiyo katika kila kaya ili matumizi ya maji hayo yamfikie kila mwananchi na kuachana kabisa na matumizi ya maji ya korongoni. Mradi huo kwa sasa umegharimu shilingi bilioni 1.9, utakwenda kuwahudumia zaidi ya wananchi wapatao 5,000.
Tumefurahi sana kwa ajili ya huduma hii ya RUWASA kutuletea maji. Maji tu zamani sana, mama zetu na baba zetu tulipata shida kubwa sana mpaka miaka yote hii. Tuliteseka mno. Mvua ikinyesha tulikuwa tunateleza, tunaanguka, lakini kwa kweli kwa viongozi ambao wametuletea mradi huu tunawapongeza sana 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 sana. Kwa hiyo tunaomba huu mradi uendelee, usambazwe kila nyumba.
Nashukuru serikali kwa kutuletea maji. Tulikuwa tunapata shida ya maji, tulikuwa tunachota korongoni. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Kwa upande wake, meneja wa RUWASA mkoa wa Manyara Mhandisi James Kionaumela amesema mradi huo una tenki la lita 100,000 pamoja na kilomita 18 ambapo wananchi watanufaika kupitia utekelezaji wa mradi huo, huku akitoa rai kwa wananchi kuendeleza kuhifadhi mradi huo.
Mradi una tenki la lita 100,000, una kilomita karibia 18, una vituo karibia 15. Mmeona jinsi ulivyo, mmeona jinsi wananchi walivyo. Mradi huu tayari chombo cha watumiaji maji ngazi ya jamii tumeshakiunda ambacho ni CBUSO, na wananchi watapata maji kupitia hivyo vyombo. Wito tu kwa wananchi kwamba tuendelee kutunza miundombinu ya maji, manake imejengwa kwa gharama kubwa sana. Kama mlivyoona ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 90 kwa mradi mzima kwa vijiji vyote. Tunapomaanisha kwamba RUWASA ni maji bombani, ina maana kweli. Na katika vituo na maji mengi tumeacha kwenye laini ambako wananchi wataenda kuchota maji, wataunganishiwa maji majumbani. Na kwa kuwa tayari tuna chombo ambacho kipo kisheria, kwa hiyo hichi chombo kitasimamia.
Aidha, mbunge wa jimbo la Babati Vijijini ambaye pia ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daniel Sillo, ameishukuru serikali kwa mradi huo kwa kuwapatia fedha kwa ajili ya kuwapatia wananchi wa Endamaghay huduma ya maji safi na salama.
Mradi huu wa maji tuliusubiri kwa muda mrefu sana, na kwa maana hiyo, kwa niaba ya wananchi wa Endamaghay tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutenga fedha kwa ajili ya mradi huu ambao utakuja sasa kwa hudumia wananchi hao wapate maji safi na salama.
Mama zetu watakuwa na nafasi kubwa za kuhudumia familia zao. Hatutakwenda tena korongoni kutafuta maji.
Kutoka hapa wilayani Babati mkoani Manyara, Junior Ladislaus, na hii ni Wasafi Media.